Akihutubia wananchi kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Jakaya Kikwete amesema madai ya Tanzania kuwa ni kikwazo na kwamba haiko tayari hayana mashiko, na kusisitiza kinachoipa tabu ni msimamo wa Tanzania kuhusu swala la ardhi, ajira na shirikisho.
Mheshimiwa Spika, napenda kusema kwa dhati ya moyo wangu kwamba madai hayo hayana ukweli wowote. Isitoshe, hata sababu zinazotolewa kwa lugha ya alitumia jana Kangi Lugola hazina mashiko, hazifanani na ukweli kuhusu Tanzania na Watanzania walivyo. Tanzania ni muumini wa dhati wa umoja na utangamano wa nchi za Afrika Mashariki na Afrika. Tumethibitisha hivyo kwa vitendo, kwa kuunganisha nchi zetu mbili na kuwa nchi moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na muungano wetu wa nchi zetu hizi mbili ndio pekee uliodumu kwa muda mrefu kuliko yote Afrika.
Kuhusu Operation Tokomeza, Rais Kikwete amesema maamuzi ya kufanya zoezi hilo ni sahihi kwa ajili ya kuokoa rasilimali ya wanyamapori kutokana na ongezeko la mauaji ya ndovu, na kusisitiza kutofanya hivyo kutaunga mkono majangili. Aidha, pia amewataka watunga sera kuwaelimisha wananchi kuchunga mifugo ndani ya hifadhi ni kuvunja sheria za nchi.
Tusipochukua hatua kama hii sasa, ni sawa na kuwapa kibali majangili waendelee kumaliza ndovu na faru nchi. Wanyama hao watakwisha, itakuwa ni aibu kwetu na historia itatuhukumu vibaya. Mheshimiwa Spika, tumeyasikia maelezo ya waheshimiwa wabunge kuhusu kasoro mbalimbali zilizojitokeza katika utekelezaji wa operation hii, na waahidi kwa tutafanyia kazi yote yaliyosemwa. Serikali imeahirisha kwa muda operation hii ili kujipa muda wa kurekebisha kasoro hizo na kujipanga upya. Watendaji wasiokuwa waadilifu na wale wasiokuwa waaminifu wataondolewa. Hali kadhalika, kasoro za kimfumo nazo zitasahihishwa ili tutakapoanza upya operation itekelezwe kwa mafanikio yaliyokusudiwa.
Akielezea mchango wa Tanzania katika kuleta amani nchini Kongo, Rais Kikwete amesema katika kipindi cha miezi 7 jeshi la Tanzania la kujiunga na jeshi la Umoja wa Mataifa nchini Kongo, jumla ya askari watatu wamepoteza maisha, ambapo pia amempongeza Rais Kabila wa Kongo kwa mafanikio yaliyopatikana.
Mheshimiwa Spika, wakati huo huo, napenda kutumia nafasi hii kumpongeza Rais Joseph Kabila wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mafanikio ya kihistoria walioyapata hivi majuzi dhidi ya waasi wa M23. Tunamtakia yeye na wananchi wa Kongo kila laheri katika kazi ngumu iliyo mbele yao ya kujenga upya nchi yao, hasa kwenye eneo hili, na kujenga upya mahusiano miongoni mwa watu wa Kongo. Sababu yamekushatokea, yametokea, kazi kubwa mbele yao ni reconciliation sasa. Pia nawapongeza sana wanajeshi wa brigade maalum ya Umoja wa Mataifa, inaitwa Force Intervention Brigade, kwa kazi nzuri walioifanya iliyowezesha mafanikio haya kupatikana. Wanajeshi hao ni kutoka Afrika Kusini, Tanzania na Malawi, na kiongozi wao ni Brigadier General James Alois Mwakibolwa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Magufuli.
Ni hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Watanzania kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyofanyika hapa mjini Dodoma, ambapo ameweza kugusia mambo mbalimbali ikiwemo operesheni ya Tokomeza Ujangili pamoja na mahusiano ya Tanzania ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kutoka katika viwanja vya Bunge mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.